Viongozi wakuu wa serikali, viongozi wenzangu wa mashirika ya kijamii, wanajamii, wakubwa kwa wadogo, nahisi mmeshinda vyema. Mimi ni mkazi wa Kombani, nimekuja na wenzangu wa kutosha, tunakuwakilisha Kwale Focus Empowerment CBO ambayo ni shirika dogo la vijana. Tumejiandikisha chini ya ofisi ya Social Services. Okay, sisi kuja huku tumekuja na maazimio tofauti, mojawapo likiwa ni kuu la leo la hii hafla ya utunzi wa mazingira, ikiwemo sehemu ya nchi kavu hadi baharini. Kwa hivyo kwetu kidogo tumezidiwa sana na nchi kavu kuliko bahari, lakini tunavyojua bado TakaTaka ni TakaTaka, iwapo kule ndani, iwapo huku nje. Cha msingi inaharibu mazingira, basi ni TakaTaka. Hivyo basi, mimi kidogo nilikuwa nataka kuwashauri vijana ambao wamejiunga, wale ambao hawajajiunga. Hizi TakaTaka ni ajira, TakaTaka ni mtaji, na TakaTaka ni nzuri kama tutazichukulia kwa uzuri. Kwa nini nasema TakaTaka ni nzuri? Hapa Kwale tumebahatika kuwa na kampuni Kwale Plastics Plus, imeweza kusaidia vijana wengi wale wanaokota hizi TakaTaka, wanawafanyia trainings kama sisi tunafanya sorting, tunaangalia kile tunachoma na kile ambacho tunaweza kupeleka ili nao wakayeyushe kuweza kutengeneza vitu vinavyofaa. Kwa hivyo hiyo ni mbiu kwenu. Hizi TakaTaka zinapookotwa labda kwa mchongo, hii ni changamoto naweza kuwapa, muweze kupangilia magunia muweke katika hizi nyumba. Hayo magunia kwa wale watakaoridhia kulipa kwa kima kidogo itakuwa ni faida kwenu. Pili, mnazichukua mnafanya sorting wenyewe, za kuchoma mtachoma, za kutia kwenye mapipa ya kaunti mtaweka, na zile plastic ambazo tunakuta ni kiungo muhimu tunaweza kuwa link mkawauzia Kwale Plastic Plus, ikawa bado inaongeza ni mtaji kwenu, yani inaongezea katika pato lenu. Ila tusizichukue tu tukawapa wanakwenda kutupa. Utakuta wale pia wanazifuata kwa kule, wanafaidika kwa TakaTaka zetu. Basi na sisi tufaidike kwa taka zetu, sivyo? Haya, kwa hayo machache naomba niwashukuru, na Mungu yuwapenda na yuwatupenda sote. Shukran. Jazakallah.
Asante.